Mkoa wa Micheweni na ameenda kuziona familia za watu hao ambao wameuliwa, lakini vile vile kwa upande wa mkoa wa Wete amewaona majeruhi kadhaa ambao wamepigwa na mpaka sasa hivi hali zao bado ni mbaya sana. Ameenda katika maeneo mbalimbali, lakini vile vile amefanya kama vile ambavyo amefanya hapa kwa upande wa mkoa wa Micheweni, lakini hata kwa upande wa mkoa wa Wete amewakusanya kwa pamoja na kuweza kuzungumza nao wale ambao kidogo hali zao zinaendelea vizuri kidogo. Na kwa upande wa Wete amewaona takriban familia za wale ambao wameuliwa na jeshi la polisi, familia za watu wanne katika maeneo mbalimbali ya Wete. Leo hii tumeanza ziara hii kwa upande wa mkoani na tayari amepita katika maeneo mbalimbali, lakini vile vile tukaenda katika hospitali ya Abdalla Mzee ambayo katika hospitali ile kuna watu ambao wanatoka Wete, kuna wengine wanatoka Chake Chake, lakini wengine wanatoka katika eneo la Pwani. Na hivi sasa tupo hapa Chake Chake ambapo kama vile ambavyo mmemuona tayari ameshaanza kupitia maeneo mbalimbali. Tumeanza pale kumuona mgonjwa mwingine, lakini tukitoka hapa tunawapitia na wengine ambao walikuwepo majumbani ili kwenda kuwafariji pamoja na kwenda kutoa mkono wa pepo kwa pole kwa familia husika. Ndugu wahanga, kusema la ukweli, mambo yaliyotokea ni makubwa mno na ni ukiukwaji mkubwa sana wa haki za binadamu, kwa sababu kuna watu ambao wameuliwa ndani ya nchi hii ya Zanzibar takriban watu 15. Watu hao watano wanatoka Unguja, kisiwa cha Unguja, lakini kuna watu 10 wameuliwa na jeshi la polisi wakishirikiana na vikosi vya SMZ wakitoka katika kisiwa chetu hichi cha Pemba. Vile vile kuna watu kadhaa ambao wamewekwa ndani kwa mambo tofauti, na mambo ambayo yanasikitisha zaidi, wamewekwa ndani kinyume na taratibu za kisheria. Kuna watu ambao wamewekwa ndani zaidi ya mwezi pasi na kutopelekwa mahakamani, na mwisho wa siku wakatolewa na kuonekana kwamba hakuna kosa lolote. Lakini kuna watu wengine wamewekwa ndani, lakini wakiwa katika mikono ya jeshi la polisi walifanyiwa udhalilishaji wa hali ya juu. Jana tulizungumza, kuna baadhi ya wengine wanaeleza kabisa kwamba waliwekwa ndani wakipigwa na kuteswa, na kuna watu wengine wamewekwa ndani wakafika hata kwenda kupigwa mabomu katika kituo cha polisi, kiasi ambacho ni udhalilishaji na ukiukwaji mkubwa wa haki za binadamu. Lakini vile vile kuna wanawake ambao wamedhalilishwa katika kisiwa cha Zanzibar, tukiunganisha Unguja na Pemba, wanawake kadhaa wamefanyiwa matendo ya udhalilishaji kiasi ambacho inaenda kinyume kabisa na mikataba mbalimbali ya haki za binadamu, na huu ni ukiukwaji mkubwa wa haki za binadamu. Lakini kuna mambo mengine ambayo yametokea katika kipindi hichi chote, kabla ya uchaguzi, wakati wa uchaguzi na baada ya uchaguzi. Kuna tukio mengine ambayo yamefanyiwa watu, wamepigwa risasi. Watu kadhaa wamepigwa risasi kama vile ambavyo nimekuelezeni, ambapo mwenyekiti sasa hivi wa Chama Taifa amekuwa akipitia katika maeneo tofauti. Tunakuta kwamba watu wamepigwa risasi, kuna wengine wamepigwa risasi wakiwa majumbani mwao, jambo ambalo linasikitisha na kuhuzunisha. Nchi ambayo inasema inafuata utawala bora, inaheshimu misingi ya haki za binadamu, kufanya mambo ambayo ya kinyama na kidhalimu. Fanyiwa katika masuala hayo ukiukwaji wa haki za binadamu. Vile vile kuna matukio ambayo yamefanyiwa watu kwa kuibiwa vitu vyao. Sasa hivi kuna takriban, nikizungumza mimi hapa nikisema nipite kila mtu nimuulize ambaye amechukuliwa simu, basi hazitapungua simu hata 5,000 zimechukuliwa. Mtu anakamatwa, anaibiwa simu, anaibiwa kila kitu alichonacho, anaibiwa vitu vyake, anaibiwa rasilimali zake. Kwa hiyo hayo yote yametokea katika kisiwa hichi chetu cha Zanzibar, pamoja na uharibifu mkubwa wa kwenda kupigwa watu na kufanyiwa mambo mengine. Kwa hiyo sitataka kusema mengi zaidi, naomba nimpishe mwenyekiti kwa sababu leo yuko hapa mbele yenu kwa kuweza kuleta faraja, kufarijini nyinyi, kukukagueni, kutoa mkono wa pole kwa yale ambayo yote yametukuta Wazanzibari kwa ujumla. Kwa hiyo ndugu mwenyekiti, naomba nikupishe nikupe nafasi hii ili uweze kuzungumza na
Ndugu mwenyekiti wa mkoa wa Wete, ndugu katibu wa haki za binadamu na sheria, ndugu mratibu chama Pemba, ndugu viongozi Kitaifa, mkoa na majimbo, ndugu wahanga, salamu alaikum. Ndugu wahanga, kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia kaweza kufika hapa na kaweza kusalimiana. Namshukuru Mungu kwamba bado tuko hai, baadhi wenzetu walidhulumiwa maisha yao, sasa hivi ni marehemu. Sisi ambao tulipata machungu, lakini bado Mwenyezi Mungu ametuweka, ni wajibu kumshukuru kwa hisani yake atuweka hai. Alhamdulillah rabbil alamin. Ndugu wahanga, kama ilivyoelezwa, madhumuni ya kuomba tukutane ni kupeana pole, kuwafariji kwa yale ambayo yametokea, yaliyotokea katika uchaguzi wa Oktoba mwaka huu ni mengi makubwa na kuhuzunisha na kuuliza. Hayakutokea hata mwaka 2001. Hapo wenzetu ambao hata kabla ya siku ya uchaguzi walianza kuhujumiwa, wanavamiwa kwenye nyumba yao usiku manane, wakachukuliwa kama wahalifu na wakapigwa vibaya sana, halafu wakawekwa ndani gerezani. Asubuhi wanaamshwa kwa kipigo, wanapewa chai, baadaye baada ya chai tu kipigo, wanapelekwa kufanya mazoezi kipigo, chakula cha mchana hata kula kipigo. Kwa hivyo tangu asubuhi ya kuamka mpaka usiku wanalala wao kipigo. Wametoka wengine, huwezi kuangalia migongo yao imevurugika, kila aina ya adhabu wakipewa. Nazungumzia kama sijui wamevuta mabomu, jambo ambalo ni unafiki kabisa. Wanasema kuna mtu ati walimkamata na mabomu na akasema akatoka kwa masomo zote. Sasa wakamwambia huyo ndiko aliteswa kwa Mazrui, anateswa kwa sababu kwa nini anakuwa na mabomu? Mimi jamani, sina bomu, sijui natoka una. Kwa hivyo hali mateso aliyopata makubwa sana. Wapo ambao baada ya kuchukuliwa Lakini kuna vijana ambao wengi tu wale walitekwa, wengine wakapelekwa kwenye mapango huko, wakaadhibiwa kweli kweli. Walipotoka ndio wakawapeleka polisi, lakini polisi nao wakataa kuwachukua. Kwa hivyo wakachukua wakaenda katika sehemu mbalimbali, kila mmoja akapelekwa sehemu mbalimbali, uharamia wa hali ya juu, haipata kupotea. Wapo waliokufa kwa risasi kama walivyosema katibu hapa, walioumizwa kwa risasi wengi tu, Unguja na Pemba, walioumizwa kwa mabomu wengi tu. Usiku wanakuja askari wa taifa, wanavamia nyumba, wanaingia, wanasaki kwanza kutafuta kitu chochote cha thamani, kama ni pesa, kama ni simu, kama ni dhahabu, mpaka nguo wanachukua. Halafu ndio mpaka sasa hivi kuna watu hawajulikani wamekwenda wapi, sababu katika vijiji vyao hawaonekani. Kuna shumba jana kwa mfano, tunaambiwa kuna watu kadhaa hawajulikani kwa wapi, Mkojani hapo, hali kadhalika na maeneo mengine. Wengine matetesi kwamba tayari wamekimbilia Mombasa. Alimradi mateso yalikuwa makubwa, na nyinyi ni miongoni mwa wale wahanga ambao wamepata mateso ya aina mbalimbali. Kwa hiyo tukaona tuje kuwafariji wapeni pole. Alipotokea mtu hawezi akaamini kwamba imetokea katika nchi huru ambapo askari wa nchi hiyo wanawaadhibu wananchi wenzao bila ya huruma, bila ya utu. Watu 15 wamekufa, lakini mkuu wa jeshi la polisi hakuna, anasema waliokufa ni wawili, yaani kwamba wote waliokufa hawana, si binadamu wala hawana thamani ya binadamu. Ndio maana akasema ati ni wawili tu, ni hao hao walioua wanapongezwa na watawala kwamba eti wamefanya kazi nzuri, kazi ya kuua, kazi ya kujeruhi, kazi ya kudhalilisha na kunyanyasa. Kwa watawala hiyo ni jambo zuri sana, na sijui kama wengine hawatapandishwa vyeo kwa kuwatesa watu, kwa kuua watu. Tunamkumbuka Mkapa na hivyo bwana mauaji naye akapongeza na wengine akapandisha vyeo. Asitoshangaa na Magufuli naye akafanya hivyo, kashapongeza tayari hadharani. Mwinyi kashapongeza hadharani, anasubiri wapandishwe vyeo kwa kazi waliofanya.
Kwa hivyo ndugu zangu, yaliyotufika ni makubwa, yanaliza, yanakasirisha, lakini ndio yatokea. Sisi turejee kwa Mwenyezi Mungu, turejee kwa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ni karimu, anajua madhila tuliyoyapata kila mmoja wetu, anajua jinsi gani tunaodhulumiwa mpaka kutoa roho za watu, anajua kuwekwa ndani bila ya kosa, anajua yote. Mwenyezi Mungu ndio hakimu, Allah atahukumu wote waliohusika, wote. Wala Mwenyezi Mungu hana haraka. Kila ukijifanya jabari wewe ndio anakufurulia mpaka siku utakapo meza ndoana, hapo ndio unajua sasa na mimi yangu imefika. Mwenyezi Mungu mara nyingi anahukumu hapa hapa duniani kabla hatujenda akhera. Kwa na hawa wanafanyia haya, Mwenyezi Mungu naye vile vile atawahukumu sote tuone inshallah. Akhera ni hesabu tu. Kwa hivyo tumwachie Mwenyezi Mungu, tuwe na subira. Mwenyezi Mungu anatuambia inna ma'al usri yusra, baada ya dhiki ni faraja. Mwenyezi Mungu hatanii wala hadanganyi, analosema ni fumbo. Kwa hiyo tuwe na imani hiyo kwamba hawa wote nao watahukumiwa na sisi na mashaka. Binadamu sisi tumechukua hatua kadhaa. Wale ambao wameumia vibaya sana, kuna Pemba hawatibiki, tumewasafirisha kupeleka Unguja au mpaka Dar es Salaam ili wenzetu hao nao wapate matibabu. Bado kuna kesi ambazo tunadhani bado wanahitaji kupelekwa zaidi. Kuna wengi ambao hasa Mcheweni watu walipigwa marisasi, lakini waliogopa, kuna hofu kwenda hospitali. Mpaka sasa hivi wamekaa na majeraha yao wakitegemea mafundi wa kienyeji. Kwa hiyo hao wote wanahitaji kupata uchunguzi wa kidaktari. Ingawa na tatizo kama nzima, hakuna x-ray kama nzima, kifaa kidogo tu kama x-ray hamna. Na hiyo ndio kitu ambacho cha msingi wenzetu, hata katika dispensary x-ray lazima uwe hapo. Naambia kuna hospitali ya rufaa ya Abdalla Mzee, x-ray hamna. Kwa hiyo kuna changamoto hizo. Kesho Ni hospitali moja Mkiweni, inawezekana x-ray mashine yao ikatengenea, inawezekana, hatuna hakika. Hiyo ndio hali. Pesa za kutafuta silaha, marisasi, mabomu wanazo, lakini pesa za kutia vifaa vinavyowasaidia wananchi katika hospitali, pesa hawana. Kwa hivyo wale wote ambao tunahisi ama wametibiwa, lakini bado hali zao ni mbaya, nasema basi wasaidie, wapeleke nje ya Pemba, wende wakatibiwe. Lakini pia taarifa zote zilizotokea, taarifa ya awali ilifikishwa katika mashirika yote ya ndani ya nchi na nje ya nchi yanayohusika na mambo ya haki za binadamu, ikiwemo mahakama ya jinai ya kimataifa iliyoko The Hague, Uholanzi. Na hasa The Hague imetujibu kwamba wamepata barua yetu na wanaishughulikia. Wakianza kuchukua hatua watatujulisha. Kwa hiyo tunasubiri. Baadhi ya nchi kubwa nao vile vile wanafuatilia, wanataka kila taarifa wapelekewe. Sasa tumo katika hatua ya pili, kukusanya ushahidi wa yote ambayo yalitokea, na pengine waletwe mabingwa, kila mmoja ambaye aliathirika waweze kumhoji na kufanya tathmini ya kiwango cha kuathirika kwao wote kwa pamoja, alafu tuone tunafanya nini. Lakini nia ni kwamba kila aliyehusika na unyama huu awajibishwe, kila aliyehusika awajibishwe. Hiyo ndiyo nia tulionayo. Kwa hivyo baadhi yenu mnaweza kuombwa na hao watu watawahoji, watawapima. Na nasikia katika baadhi ya mikoa kwa Pemba polisi wanaanza kufuatilia sehemu ambazo maiti wamezikwa, lakini wakati watu wanauawa wanapewa taarifa, walikuwa hawataki kuweka taarifa, walikuwa hawataki. Moja duniani mtu akifa anaripoti polisi, angalau polisi anatoa kitambulisho kwamba karekodi. Hapa walikuwa hawataki, hawataki. Sasa leo anatembelea makaburi. Mimi mawazo yetu kwamba pengine watakuwa kukua ili kukimbiza ushahidi. Hawezi mchana wanakwenda ili wayajue, usiku pengine ndio wakafanya hivyo. Na msishangae kapigwa mtu risasi mchana saa 9 kama saa hizi, anachukua mchanga wa mvua, so anachimba ule mchanga umetuama kwenye barabara, Anasaidia wao kuweka usafi kwa risasi mchana, akafa papo hapo. Polisi wanajaribu kuwajengea kinga wale watu kwamba ati kweli huyo mtu alikuwa anaonekana haribu mazingira, walipomkamata akakimbia, akenda akatafuta wenzake, wakaja wakapiga mawe au askari, mpaka kioo cha gari kavunjika. Kwa hiyo na wao wakampiga risasi. Uongo mtupu. Waliokuwepo wanasema hakuna mtu yoyote, hakuna hata mia moja mtu, hakuna hata mmoja, lakini yote hiyo wanajenga kinga ili kwa nusuru waliofanya ni vikosi. Kwa hiyo wanataka, sababu polisi na vikosi vya kazi pamoja, kwa hiyo wanakimbia kifua ndio kukamatwa. Nasikia ni kwa sababu Hussein Mwinyi alipata taarifa kusema kwamba kamateni wote, lakini polisi hawakuwa tayari kuwakamata. Sasa hiyo sasa leo mshangae kwamba ikiwa na hawa watu wameshuhudia kwamba kapigwa kule, wanajaribu kutetea. Je, suala kama hili la kuuawa, wakipata upenyo wataua ushahidi? Kwa hiyo tuwe waangalifu katika maeneo yetu, tuone kwamba makaburi hayo hayakuliwi. Kwa hivyo hayo ndio yaliyotokea. Kwa hiyo hizo ni hatua ambazo sisi binadamu tunaendelea kuzichukua. Matumaini yetu ni kwamba inshallah haya yatazaa matunda na waliohusika wakikamatwa watachukuliwa hatua. Mtindo huu wa kuua watu ovyo ovyo utashika. Ni matumaini yetu. Kwa matumaini yetu kukomesha watu kufanywa kama nguruwe, hawana thamani, kufungwa ovyo, kufungwa ovyo. Haya yatakuna katika nchi. Kwa hivyo ndugu zangu zote ni wahanga, kila mmoja katika nchi yetu hii kaathirika kwa njia moja nyingine. Wako waliokuwa risasi, tupo tuliokamatwa tukatiwa ndani, tupo waliojeruhiwa vibaya, na kama si wewe, kaka yako, ndugu yako, au jirani yako, au ami yako, au mjomba wako, mwanao au baba yako, alimradi jamii yote imeathirika.